Oh yes, saa 7:30, na unajua tena kawaida ikifika mida kama hii tunakuwa na kitengo cha ilikuaje. Okay, na siku ya leo tumeweza kupata fursa kuweza kupata msanii ambaye kwa kweli mwaka jana ameweza kuwa katika vyombo vya, si vyombo vya habari, vyombo vya habari pia ndio, na pia katika mitandao ya kijamii. JustinaSyokau, karibu sana.
Asante sana.
Swali langu tu, mbona umependa hii attention?
Ehe. Ah, sipendi attention. Watu ndio unipea attention. Mi sipendi attention kabisa, mi ni shy. Mi am a very shy girl.
But the things you do on social media haziambatani na neno la Mwenyezi Mungu.
Mimi ninafanya vitu. Uko sure?
Extremely.
Mimi nadhani Yesu hakupendwa na kila mtu, na mimi nafanya kitu yenye Yesu alikuwa anafanya. Yesu alikuwa anaeneza gospel. Yesu alikuwa anaeneza gospel, na mimi njia yangu ya kueneza gospel in a easy way. Mungu amenipa mziki ili niweze kufikia watu wengi. By the way, nilikuwa evangelist, nilikuwa nahubiri Biblia, sikuwa na kitu kingine. But ukapata kanisa yetu ikakuwa na wachungaji wengi, ukapata mimi sipati chance ya kuhubiri. Sasa nikaona niweke mahubiri yangu kwa mziki, ni prophesy kwa mziki. Siku hizi mimi watu wananiita prophet.
Justina, when I think about you, kwa maoni yangu, na jana nilikuwa nakutizama naangalia, because nilikuwa najua nakuhoji siku ya leo.
Ehe.
Lakini nikifikiria Justina, nafikiria Justina yule anapenda drama, anapenda kuwa katika macho ya watu.
What?
Yeah. And for what? Like you are trending because ulikuwa unasema kwamba umeenda kuweka, you know?
Unajua pressure ya mtandao.
Yes.
Watu wakaniambia kwamba sina shape. Wakati wa corona, wakati wa 2020 mimi nikakaa kwa nyumba. 9 years nimekuwa peke yangu, sijaijua niko peke yangu kwa sababu natafutia mtoto, niko pale kule pilika pilika za kutafuta kama single mother. Lakini 2020 nimefungiwa pale curfew, lockdown. Mi mwili ukaamka. Mwili ulipoamka mimi nikaombea mwili huku nyamaza. Mimi nikasema mimi kama nani, nileta kwa social media nikasema mimi natafuta mme. Niliposema natafuta mme, nikasema natafuta mme anaye hela, mwanaume ambaye ako na nguvu za kitandani. Kwa sababu kama Mkamba unajua tu, mimi nikiwa na mtu nimejaa nguvu za Mungu, nimekula vizuri, akiwa kule bedroom matters atoshi mboga, tutakuwa pamoja tukifanya nini Masawe? Hiyo ni injili. Hiyo bedroom matters kama si nzuri, hata mchungaji hata hubiri vizuri. So bedroom ndio kunatoka watoto, ndio kunatoka kila kitu. Amani ukitaka vizuri ukiwa katika ndoa, bedroom matters ifanywe vizuri. So na pia pesa, kama kuna pesa hatuna school fees. Kama sasa siwezi olewa na mwanaume hana hela kwa sababu maisha yamepanda, uchumi umepanda. Kama mwanaume hana hela tutafanya nini na yeye? Kitanda pia ni pesa, kununua chakula ni pesa, school fees ni pesa. Nataka mtoto wangu aende asome mahali si kusomea. Ndio nasema Mungu anipanulie mipaka. Mungu anapoleta baraka katika maisha yangu, asiniletee temporal blessing, aniletee kama ni mwanaume. Mungu akinibariki na Bwana, anibariki na Bwana ambaye anaweza. Sio mambo tu ya ngono, lakini mambo ya ndoa. Awezane na kulipa maisha, yani akuwe responsible. Kwa sababu mwanaume si mwanaume. Kwa sababu mimi nilikuwa kwa ndoa Masawe, kwa bwana number 1. Tulikuwa kwa ndoa nzuri, niko innocent, sikuwa naongea kama vile naongea. Watu wengi wanasema naongeanga sana ndio nikafukuzwa. Mimi sikufukuzwa juu ya kuongea. Nilikuwa very okay. I was born again, full of the Holy Spirit of God. And this brother is born again. But ni mkulima wa mashamba mengi. Ako na kila mwanamke, ni womanizer. Ako pale, mama ndio anatuambia kile tutafanya kila kitu. You know, as in like my mother ndiye number one. My mother ndiye, mamangu ndio akutaki. You know, a man who can stand on his own. I need a man. When God bless me with a husband, may the Lord bless me the man who can know that I need respect. Who can know that sitaki mwanaume ambaye ako na kila mwanamke. Nataka mwanaume mwenye ananipenda mimi na mimi peke yangu.
Okay.
Na wakati ninasema ya kwamba 2023 ni mwaka wa kupanuliwa mipaka, mimi nimekuwa nikihangaika Masawe, nimelala kwa street juu ya mwanaume. Mwanaume akanifukuza na mtoto wa 1 week, tukalandi kwa street za Nairobi, hakuna pampers, hakuna sanitary pad. Pale uzando unatoka kwa sababu ukikosa supu, ukikosa maji moto ama chai moto, ile damu ambayo ukishazaa inatokanga itoki, inaanza kuwa uzaa. Mimi ndio nilikuwa nimeoza, si watu wengine. Mimi ndio nilikuwa nalala nje na mtoto anashikwa na kifua, sio wale watu wengine. Tumetoka kwa street tukaenda up kwa ghetto yenye iko na baridi, mtoto anashindia kifua. Mimi mshahara wa kwanza nikiwa ghetto nilikuwa nalipwa kanisani 9000. 9000 natoka Kariobangi South. Nilikuwa natoka saa 10 ili niweze kulipa 30 bob magari.
Na nikifika kanisani mimi ndio naeka mtoto nyuma pale, napanguza kanisa na yani mimi naweza sema ya kwamba ile tendo la yani ndoa yangu ya kwanza ilinipa character development. Nilipigwa kwa ndoa war ya mind, nikapigwa moyo wangu kavunjwa pale, na pia nikavunjwa sana kipesa. Nikitoka kwa ndoa yangu, I was under confusion, I was in answers, I was so stressed as a born again person. Watu wengi ukiwa umeokoka, watu wakipata Bwana anakupiga, unanyamazanga. Hutaki kuambia watu, watu wasiseme, "Hey, ndoa yako haifanyi vizuri." When I tell my mother, my mom used to tell me, "Mimi nimevumilia ndoa, hata wewe vumilia." I stayed in agony, waiting change. There is no change. This man akaanza kuleta watu kwa gorofa mahali tunaishi. Na nikikuta ule mwanamke nimwambie huyu ni mume wangu, ananiuliza mbele ya mwanamke mwingine, tulioana lini? Ili uniambie mimi ni bwana yako. So I got a lot of frustration in my marriage. Nikitaka kwenda kwetu alikuwa ananiambia hata ukienda nitakuja huko na watu watajua uliolewa na malaya. Hakuna kitu mbaya kama umeokoka, Yesu ni Bwana. Unaimbisha pale kanisani, unahubiri injili na ule mme umeolewa na yeye ni mkulima wa mashamba mengi. You know, you cannot know womanizer ni mbaya until you stay with a man who is eating everybody. Who is eating your friends. Watu wenye wanawashonea hata nguo za mashati za wedding. Mwenye akokari, yani anakudharailisha. Kwa mayouth wa kanisa, ametoa msaada pale kanisani mpaka anapita nao mayouth. Utaitangwa meeting na pastor kukueleza, lakini hataki kukuambia kile kinaendelea ni nini. I was so stressed in my marriage, nikihide usherati ambao uko kwa nyumba. Mungu akinipa ndoa asinipe matatizo. Mungu akinipa ndoa asinipatie headache mbele ya ile nilipata. Mungu na pia ule bwana hakuwa ana provide, but kwa public mume wangu alikuwa public provider. Tukienda kanisani akisikia watu wanataka maji anatoa yote pesa. Lakini eri achukue loan na support wasichana huku nje. Lakini kwa nyumba hakuwa ananiachia chakula, alikuwa anaacha 20 bob. Kwa wale wanawake tumeolewa na wao, tukivisit kwao tunabeba shopping. Hata ukiwaambia mume wangu ananitesa, hawakubali juu wanaonanga mnatuletea shopping. Watu ambao wali make sense to me ni wale watu walitusimamia harusi. Nilikuwa nawapigia nahangaika. Wakati nikiolewa nilikuwa msichana smiley, msichana kucheka, msichana nimejaa furaha. But immediately I got married, immediately after honeymoon, tumekuja mother in law amepita bedroom. Immediately mama ndiye anakupangia vile vitu zitafanyika. Ukiuliza mme ni nini inaendelea, anakuambia mama yangu ndio number one, mama yangu ndio kila kitu. So I got frustrated in marriage until I wrote a book. And I wrote a book to tell young girls, don't get married by a womanizer. Don't get married by a sex man. Don't get married by a broke man. Not because I want, because I know what broke means. When you are home, you are a woman who is working. And the husband is not providing. Pesa yako ndio mnatumia. Pesa yako ndio school fees. When the man have money and he is not providing, he is selfish until hataki kuleta chakula kwa nyumba. Anaweza nunulia marafiki, watamsifingi vile ako juu. Lakini kwa nyumba kama hakuna chakula, mimi na wageni ambao wameleta ndio tunateseka. Mimi ndio nanunua na ile pesa yangu. Sitawahi kaa na pesa. So wakati naambia wanawake ya kwamba don't get married by a career man, because marriage is not career. That is not an office. It is communication. Hata kama utaandika proposal hapo kwa nyumba, andika wakati umeservice bibi yako.
Justina, I'm so sorry kwa vile yote.
Mimi nimepitia machungu.
Ndio nasema I'm very sorry kwa yote ambayo umeweza kupitia.
Yeah. Yes.
Si sawa kwa mwanadamu yoyote.
Yeah.
Ulipata of course dhulma ya kijinsia, but naona uko very bitter.
Yeah.
Okay, still very bitter.
Yeah.
Uliweza kupata usaidizi, ushauri, so that you heal, so that you're ready for your next relationship, because sasa hivi unasema unatafuta mtu ambaye utaweza kutulia naye eventually, but wewe umeshapona.
Yes. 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 Mimi kupona kwangu, even when I was born again, I was born again, yes, but after marriage, when I was thrown out, the what we went through, I was praying, I was doing everything, but I didn't know I was bitter until one day God spoke to me. I was sleeping. God spoke to me and told me that you will not see me with a dirty heart. And I was like, natoka kwa nyumba naangalia ni nini dirty, because I felt that I am holy and I'm good. But nika realize that hii uchungu na kuanga nayo, kumbe sijaisamea ule ndugu. And that day I broke before God and I told God, give me grace to forgive my ex.
Have you forgiven him?
I forgave him and I forgave him and I started receiving.
So why all this? Why all this?
You see, my sister, I received freedom.
Yeah.
That day I said, God, I let him go.
Because when I was telling you about my testimony, I used to go to give my story, and I could cry until we could not even get the testimony out. Because I could not share my story because I was so bitter with him.
Have you ever shared this story? Have you ever shared this story before?
Yes, I shared in Tuko. I've shared in many TVs. I've gone to ministries, to churches, to share my story because I need people to know that you can come out of any temptation. Devil can bring temptation to kill you, to kill your lioness in you, to kill the confidence in you, and storm can come to finish you. But I am telling people from my book, arise and manifest your potential, or arise from the sympathy corner. Arise from where you were left. Start picking your pieces. Start moving.
You know, I love, napenda sana jinsi ambavyo unazungumza sasa hivi, very deep. Lakini nikikuona kwa social media vitu ambavyo unafanyaga wakati mwingine nashindwa, wakati mwingine ni kwamba unavyosema haiendani na matendo yako, okay? Inachukuliwa ni kama mzaha.
Watu wanafikiri mimi mzaa.
Justina, samahani, nipe muda. Justina inachukuliwa ni kama Justina anatafuta clout. Umeelewa eh? Yeah? Mfano wimbo wako ni kama unaimba lakini ni uchokozi. Umeelewa eh? Ni uchokozi. Hii ni mwaka wangu hata nashindwa kutamka.
Kupanuliwa mipaka na kumwagiwa baraka.
Yes. Alafu jinsi umeelewa eh? Inakuwa yani jamani, jamani, lakini huyu analenga kina nani? Umeelewa eh?
Kuna kitu moja watu wanapaswa kuelewa. Wakati naenda studio nilienda nikiwa nimejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza, kwa nini? Wakati unaangalia Biblia inasema Jabezi mtumishi wa Mungu alikuwa anaishi na uchungu, akazaliwa kwa uchungu, akaitwa uchungu. Mama yake akamuita hivyo. Biblia inasema ya kwamba Jabezi akaambia Mungu, nibariki, ondoa uchungu katika maisha yangu, nipanulie mipaka, expand my territory in English. Wakati unasikia Biblia inasema hivyo, inamaanisha kwamba mimi nimekuwa na shida, sikuli vizuri Masawe, nakula ndengu maragwe. I need God to remove me from that class of suffering. Sukuma daily. It is the portion of me as a born again person to eat good, even white meat.
Lakini nani alisema ndengu?
Mungu anitoe kwa uchungu.
Nani alisema ndengu na maharage ni chakula kibaya?
Si mbaya, lakini wacha nikwambie ni mbaya ukija unaikula kila siku.
Kwanza nzuri sana.
Mi nimekaa kwa nyumba mbaya ya ghetto mali, yani mtoto akipingirika akiwa umemweka kwa karai, anaanguka kwa sewage. Maisha ya kung'ang'ana, maisha yenye hakuna fair, you are walking. Maisha ambayo yani you live in tension. Uko na Shylock hapa, uko na loan hapa, uko na maisha ngumu na you are born again.
Sasa hivi tuliweza
So nataka Mungu apanue mipaka yangu, anibariki.
hivi majuzi tuliweza kuona umeweka katika mitandao ya kijamii kwamba umenunuliwa gari na mchumba wako, lakini sasa hivi tu pia unasema bado unatafuta.
Yes.
Alafu tukaona kwamba ilikuwa si gari jipya, umeelewa? Ni limechibuka mle ndani. What was that about?
Wacha dada nikwambie. Mimi mwenye alinunua gari si mchumba wangu hata kidogo. Ni watu wa ng'ambo wakanisupport mimi. Wakasema wamekuwa wakipenda muziki yangu, wamekuwa wakitusupport. Unakumbuka niko na foundation. Tunapeana sanitary pads, tuna support na education pia, fees kidogo tunakipata pesa. But Justina Hope Initiative tuko na partners ambao wako nje ya Kenya. Wale watu wameangalia, wamependa wimbo wa 2020, ndio sababu walianza kunisupport 2021, 2023, na wakaniambia kwamba wamebarikiwa. Wao waliamini zile prophecy naimba na wakabarikiwa. So they decided to surprise me. Wakati niliimba ni mwaka wa kupanuliwa mipaka, mwaka of taking over. We are taking over in 2023. Wakaniambia tunataka kuanza kukupanulia mipaka. We want to give you the first opportunity. And they gave me the car. Gari haina crack yoyote. Ni Wakenya wali crack gari yangu. Gari yangu iko na Louis Vuitton. Gari yangu pale kwa Sterling. Sterling yangu iko sawa kabisa. Ile Sterling Masawe, Wakenya wakatoboa kashimo.
Aicho, kwamba kwetela.
Tafadhali waache kunishusha class. Gari si mtumba.
Okay.
Iko na Louis Vuitton pale kwa Sterling.
Aicho.
Yes, Louis Vuitton, Louis Vuitton. Wacha nikwambie dada yangu, wakati nasema Mungu anipanulie mipaka, dada yangu nimechoka na shida, nimechoka na uchungu.
Justina. Yeah.
Kwa nini? Naomba Mungu alete opportunities.
Safi, safi. Niruhusu niulize maswali naomba.
Ni backlash gani unapata katika mitandao ya kijamii sasa hivi?
Kama saizi watu wanasema ati mkaruhusu Mkamba akaimba mwaka wa kupanuliwa.
Yeah.
Gonorrhea, super gonorrhea ndo hiyo. Mimi nataka kuambia Wakenya, mi wakati nilisema kupanuliwa mipaka, si kusema hiyo ingine ya gonorrhea. Na ninataka kuombea naendelea kufast na kuomba. Mungu alinipa burden niombee watu ambao wako na super gonorrhea. Tuliambiwa madaktari wamesema hakuna dawa, but I know nothing defeats God. Naendelea kuwaombea wapone. Yesu hakukuja kwa wenye dhambi, hakukuja kwa wenye holiness, hakukuja kwa wale ambao wanaongea tongues. Yesu alikuja kwa wenye dhambi.
Kama msanii unapata changamoto gani katika utunzi wako wa muziki?
Napata changamoto kwa sababu
Maanake kila mwaka unaimba ni mwaka wa kupanuliwa, ni mwaka wa whatever 20, yani na ndizo nyimbo zako, eh?
wa restoration, wa kuongoza. Yes.
Sijasikia wimbo wako wa neno tu.
Wimbo wangu wa neno unaimba hivi.
Yani maanake nyimbo zako zote, subiri, nyimbo zako zote huwa ni za mwaka mpya, sema ni mwaka mpya.
Prophecy. Mwaka mpya.
Zote zako.
Oh, hizo ndizo mnajuanga.
Yes.
Niko na nyimbo zingine za worship kama wimbo wa nataka niishi, nataka niishi Yesu, nataka niishi maisha ya ushindi. Niko na wimbo ingine inasema kwako, kwako Bwana, naleta shida zangu kwako, kwako, kwako Bwana.
Sasa mbona hizi uzipigii kelele kama hizi nyimbo zingine?
Worship. Nazipigia kama
Ama ina maana, subiri, ama ina maana kwa sababu ni za polepole, ni worship songs, na hauwezi kudensi jinsi ambavyo una dance zile zingine.
Hizi za kufunga macho, wacha niseme ya kwamba zimekuwa inspiration to many.
Yeah.
Hata wakati nawekelea YouTube worship moja inaenda fire, ina trend haraka. Yaani sisukumi kwa kishindo, kwa kutingisha.
Mbona?
Kwa sababu watu wanapenda worship zangu. Nilikuwa naimba worship kitambo. Ukiangalia huyo wimbo wanajileta kwako unasema wakati kama watu mahali wanapenda, wacha niimbe. Wakati kama huu ni wewe wanielewa. Wakati kama huu ni wewe wanifahamu. Oh, I give my situation to you Jesus, I give my... Unajua Masawe, watu wako na situation ngumu, tunazipelekea Yesu. Lakini wakati tunaimba zile nyimbo za worship, unakuta watu wengi hawanipei concert, hawanipei event kanisani, hawanipei event hata mahali napaswa kwenda kuperform huo wimbo. So unakuta tutalala njaa na mtoto. Kama kutingisha inaleta chakula, nitingishe. Kama nitaitwa kolori nitingishe hiyo 2023, nipate opportunities za kuinfluence biashara za watu. Kama nitatingisha nipate kazi, niweze kuwa si beggar. I'm not a bother to people. Na naonanga eri nitingishe, nipate kuinfluence, nipate marketing ya ma products za watu, nipate events. Events napata kwa sababu ya kutingisha.
Okay.
Lakini naomba wa Kenya ambao wananisikiliza, kama wewe ni mchungaji, give me opportunity in church.
Okay.
I come, I worship God with you. I have a lot of worship music. So hizo watu wanazijua.
Umeshawahi itwa kwa makanisa tofauti?
Do you know watu wanaimba nyimbo zangu kwa kanisa? Wakati sikuwa natingisha, nilikuwa naingia ndege naenda kuimba kwa makanisa Mombasa, nchi zingine kama Tanzania. Naimba sana. Nyimbo zangu zile za worship watu wanazipenda. But na makanisa unakuta saa hizi COVID ili affect.
So makanisa yameacha kukuita.
Hawana pesa. Wachungaji sasa ndio tunawasupport. Kama mimi niko na wachungaji kama 21 ambao nawatumianga kitu kila mwezi walipe nyumba. Kwa sababu COVID affected them, hawana kitu. Wale wachungaji ndio wamenilea kitu cha kwanza Masawe. Mimi nina mtoto, naenda pale kwa Bishop Gitonga, naimba kwa kina Viki. Naimba, nauza CD kwa mlango, nauza kitabu yangu pale kwa Bishop Gitonga, kwa Bishop Omae, kwa mabishop ma AIC, kanisa zote zilinisupport wakati nilikuwa na mtoto mdogo. Saa hii hao watu wa kanisa ninapoimba benga ile, nikipiga hii muziki ya benga, ndio wananiita crusade, ndio wananiita event zao za wedding, wananiita kama MC kulaunch products zao, na wengine wako na mabiashara kampuni wananiita kuinfluence.
Okay. Niko naye Justina Syokimau.
Sio kao.
Niko naye Justina Syokau leo katika kipindi. Iwapo kwamba una swali, maanake tuna muda kidogo, unaweza kupata fursa hii ya kuweza kutuma ujumbe wako kwa 22494. But right now nakukumbusha tu ya kwamba tunamalizia mahojiano nikiwa naye Justina Syokau. Justina,
Yes.
kuna wakati mwingine unahisi kwamba you're judged.
Kuna watu ambao hawaelewi prophecy. Kama sahii wakati nimesema sahii nataka kuanza kanisa mwaka huu, kuliko nikuwe tu na prophesy na prophesy juu watu wengi wananifollow pale Facebook na waombea kila siku. Kuna wale wananiamini, kuna watu wengi hawaniamini kwa sababu wanaona ni mchezo tu, wakiona nikitingisha tu wanaona mchezo, hawaelewi kuna music na business. Na watu wanapaswa kunipa opportunity. Ukinipa opportunity mi niweze kupata hela, nitakuwa settled, I'll be established and I will not bother you Kenyans. You understand? So mimi ni kujipigia debe tu, najipigia. Kitu cha kwanza, kuna watu wana misquote. Wakati unaimba ni mwaka wa kupanuliwa mipaka, they don't know the Bible. They don't know kama Biblia inasema hivyo. Wao wanaipeleka kule kwingine. Unaelewa? Tunaposema huu ni mwaka wa kumwagiwa baraka na Mungu, they will not understand. They are not in the realm of the spirit that they can understand that. Tunaposema ya kwamba mwaka huu utang'ang'ana. Unajua kuna watu wanaishingi na do throughout. They don't understand kuna watu wanateseka. Na kuna watu ambao sahii hawana school fees ya watoi. Ndio naongelesha, ndio napea hope. Na nataka niambie mtu yote anateseka na anang'ang'ana pale nyumbani. Sahii unapitia kipindi kigumu cha kuchekelewa na kipindi cha kung'ang'ana. Nataka kukwambia don't give up. If I've not given up, don't give up. It is your time to hype yourself. Don't wait people to encourage you. Don't wait people to tell you stop crying. Stop crying. Face the world. Start telling God, Mungu nitoe kwa madeni. Mungu nisaidie watoto wangu wasome. Mungu panua mipaka ya biashara yangu, panua mipaka nipate profit, niache kupata loss. People are going through losses. People are going through divorces. People are going through stress in their marriage. And we are praying 2023 when I am prophesying every day in Facebook. Kuna watu wanasema, hey, prophet of doom. Watu wanasema, hey, Mungu hajakuita. You understand? It does not bring me down. Because when I go to studio, one, God anakuanga ameshani inspire that kwanza, kitu cha kwanza ukisikiza huo wimbo unasikia ni kana najiimbia. Nasema ya kwamba mwaka huu sing'ang'ani, natembea kwa neema, meaning that I've been suffering inside. Ukiwa msanii mkubwa kama mimi, mi niliimba wakati wa COVID. COVID ikakuja, watu wakalalamika, wakasema ni mimi nimeleta. Kitu cha kwanza, sina gari ya kuleta COVID kutoka China ama ndege. You understand? So it didn't bring me down. In fact, I got a lot of fan base and also watu wa ng'ambo wakanijua, wakanisupport na do. Sikuwa najua dola, nikaanza kwenda naenda Cooperative Bank nachukua kwa Western Union kitu, kwa sababu nikapata mashabiki wengi wa nje ya Kenya na nikapata kutambulika na watu sikuwa najua. Nikaweza kuingia hata huku kwenu. I didn't know one day I'll be in Radio Jambo because I've been singing for like now it's 14 years. I was not able to be heard. 2020 ikanifungua. So hata kama watu lalamika sana, mimi siangaliangi kulalamika kwa watu. Naangalia kama mtumishi wa Mungu ana. Nasema nimekuwa tasa miaka mingi. Nimekuwa msanii 2019 I celebrated my 10th year without anything to show. Without glory, without the fame. When fame came, kapesa kakaanza kuingia, unaelewa? So wakati niliimba nikasema mwaka huu sitasota, God brought money. Wakati na prophesy nasema mwaka huu utasota, utapokea pesa. Wale wanaamini wanapata.
Okay.
God start opening doors and also mind. Mungu anaanza kukupea ideas za kutengeneza pesa. Na mimi sahii naambia watu ambao wananisikiza hapa Radio Jambo, tafadhali chukua namba yangu ya simu, nipe kazi. Give me opportunity 0729 52 49 96, 0729 52 49 96. Hiyo ni namba yangu ya kazi. Nipe kazi, event ambayo uko nayo, usichague mtu mwingine, nichague. Naomba opportunity 2023, nipanulie mipaka, niweze kuishi maisha ambayo iko settled. Also, chukua sikiza yangu kama uko nyumbani, unataka huu wimbo ubariki watu nao, star 811 star 402 hash. Weka sikiza katika simu yako ya 2023, ambia Mungu this is my year to expand. 0 star 811 star 402 hash. Ukiekelea hiyo skiza unaweza kunipromote, ama unaenda pale kwa YouTube unapata skiza yangu iko kwa YouTube channel yangu, hata pia kwa Facebook yangu naitwa JustinaSyokau 2020, hiyo ndio Facebook page yangu. Tafadhali follow me in Facebook. I'm prophesying every day. People are receiving job, people who are believing me, they are receiving miracles. Those who are joking, they are still in the same place they are. So usikubali kuwa mtu wa kuomba bundles. Ambia Mungu, God change my life.
Amen.
Nitoe kwa uchungu, nitoe kwa aibu, nihurumie kama Bartimayo vile alikuita. Endelea kumuita Mungu, Mungu atakuja. Kwa hivyo nashukuru sana. Kitu cha kwanza Massawe Japanni, kukuona one on one na kuona umenihost siku ya leo. Hii ni muujiza kubwa. Hii nimesema Mungu amepanua mpaka. Nimeringa sana usiku wa manane, nikaposti pale saa 9 usiku nikasema leo silali, nalala na viatu because I'm going to the biggest radio show, biggest radio presenter, journalist, mtu amesoma na keti chini na mtu amesoma. Hey, rikalama yande lebo zai. Vile unasikia Biblia inasema Mungu anakuweka na wafalme, ni kitu kama hii. Massawe, nikikuona mimi naona Mungu. Kwa sababu nimekuwa nikiomba, nimekuwa pale nyumba nikisema Mungu nisaidie nijulikane, nisaidie nipate interview. Hakuna. Wakati huu ni wakati naweza sema it is my season.
Justina tosha. Thank you, thank you.
Bwana asifiwe.
Amen. Tosha.
Wekeni sikiza kupitia kwa star 811 star 402 hash. Support me, niite crusade tafadhali wachungaji nisaidieni. Nipeeni opportunity watu wa makampuni, nipeeni kuinfluence kupitia kwa 0729524996. Mwaka wangu wa kupanuliwa, na pia wewe panuliwa katika jina la Yesu.
One thing you're a go getter, you're hard worker. Mungu nakujalie.
In Jesus name.
Asante sana. Tosha, tosha, tosha.
In Jesus name.
Usiongeze. Usiongeze. Thank you, we are done. Sawa, nimekuwa na JustinaSyokau mwenye kama ya kale.
Ekale kale. Chapa ilale.
Sisi.
Chapa ilale. Unampa kazi Madonga anafanya. Justina unampa anafanya.
Okay, sawa. Okay. Safi, tuonane kesho majaliwa.